Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni watu mitatu tumekutana na furaha zote ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Haji Manara. Haji Manara bana, inaonekana kabisa bado anaweweseka, bado anachanganywa na mwanadada Rushaynah. Rushaynah ameshaamua kujiweka mbali na Haji Manara, lakini kumbe mwamba Haji Manara bado anatamani kabisa, bado anatamani kupata nafasi ya kumrudia huyu mwanamke. Na watu wanasema kwamba Haji Manara alikuwa anampenda sana Rushaynah, alikuwa anampenda kwelikweli, alikuwa anampenda hadi sio poa. Ndio maana mpaka leo hii unaambiwa Haji anaweweseka, Haji Manara ana wenge. Haji Manara kachanganyikiwa kabisa kuendelea kumwona mwanadada Rushaynah anapendeza, anazidi kuwa mzuri, kanawili, mtoto shombe shombe hivi, mtoto wa Kisukuma Mwarabu kutokea kule Shinyanga. Bwana, kuna posti ya mwanadada Rushaynah. Hii posti ina kama siku 4 sasa hivi. Aliweza kuposti mwanadada Rushaynah kwenye peji yake ya Instagram picha moja safi akipendeza akiwa ameshika kamera. Alikuwa ameshika kamera hapa na akasema kwamba ni vile anauzumu mwezi. Alafu akasema kwamba Eid Mubarak to you all Muslims around the world. Akiwatakia Eid Mubarak. Sasa kwenye hii posti Haji Manara alikuja akalike hii picha ya mwanadada Rushaynah. Baada ya kuwa amelike, haraka haraka akaamua kufuta, akaamua kuiondoa ile like, manake aka unlike, akawa ameitoa. Sasa baada ya kuwa ameitoa, lakini wataalamu wa mambo tayari walikuwa wameshanasa, wataalamu wa mambo walikuwa wameshaiona hiyo, wakabidi waishi nayo, wakabidi wakae nayo. Wakaja akamwambia kwamba Haji Manara inaonekana bado anampenda mwanadada Rushaynah, inaonekana kabisa, ndio maana aliweza kutoa talaka moja akitegemea huenda watakuja warudiane, huenda watakuja kusuluhisha migogoro, warudiane na maisha yaendelee kama kawaida. Lakini ndio hivyo, ikawa imepita hiyo, ikawa nitolee. Mpaka leo hii hatujafanikiwa tena kumpata Rushaynah akiwa na Haji Manara. Lakini licha ya kuwa watu wanasema kwamba huenda wanaendelea kupasha vipolo, huenda bado wako pamoja. Kwa hiyo ni swala la kusubiri tu, huenda tukaja tukagundua mengine ambayo hatujawahi kuyaona. Huyu akaja sema kwamba Haji Manara ana like kwenye posti za Rushaynah halafu anafuta. Hivi nimeshagundua hicho kitu. Huyu akaja mwambia kwamba hiyo ni fake account, hiyo sio ya Haji. Japokuwa kanipa tofali ila sio yeye. Wanasema kwamba acheni ujuaji bila kuwa mnafuatilia. Sasa mimi nitaposti account fake. Account fake mimi sijui, kaangalie ndo uje useme ni fake account. Huyo ni Haji mwenyewe alilike, lakini pia akawa ameamua kwenda ku unlike. Wanasema kwamba muona kwenye listi ya likes kule haipo, alijitoa jamani. Wanasema kwamba he, kwani Haji na Haji si ni mtu mmoja? Wanasema kwamba hiyo sio yeye, ni account fake. Wanasema kwamba watu kwa ubishi sasa, mna mambo kwelikweli, kwani akilike shida iko wapi? Huyo si mwanamke wake? Walikuwa wanapendana, waliishi wote, wamelala wote uchi, alafu leo hii kulike inataka kuwa stori kubwa. Wasema ni yeye na mimi nilimDM kuhusu swala hilo la kulike, akanipromoshea mvua ya matusi. Ni yeye kabisa, ni Haji Manara. Wasema kuachana sio vita, tukishindanwa kwa namna ya mahusiano kirafiki pia inafaa. Kwa hiyo sio lazima mtengeneze chuki, mchukiane kwa sababu mmeshaachana. Unasema huyo binti mrembo bwana, sio rahisi mtu kumsahau haraka haraka. Haji Manara anashindwa kumsahau huyo mwanamke kwa sababu ni mwanamke mzuri sana, ni mwanamke ambaye anavutia sana, ni mwanamke ambaye ana kila sifa. Unasema leo Yanga wana okay, wanasema kwamba acheni uchonganishi jamani, hiyo ni fake account. Wanasema kwamba we kwani mtoto unamuonaje? Mwanamke ni mzuri, mwanamke ni mteke, mwanamke mrembo, lazima mwamba ataendelea kujipendekeza kwake kwa sababu anavutia. Ni mwanamke ambaye yuko poa sana, hata mimi tu nisingeweza kukubali aende. Wanasema kwani kuna dhambi ninyi wambea ndio wachochezi wa migogoro, umbwa nyie. Wanasema hana baya naye ndo binadamu huo, anampenda mwache ampende. Wanasema unamchukia ex wake mpaka anatamani kufa, ni malio huyo. Wanasema kwamba sasa mnataka asilike jamani, Kwani kulike picha na yenyewe kuna issue gani? Kwamba kulike tayari ndo kashafungua moyo wake. Asema kwamba ogopa kiumbe kinaitwa mwanamke. Wewe kuna vitu havielezeki. Inaonekana Haji Manara ameshindwa kabisa kujizuia, ndio maana ameamua kurudi tena kwake kwenda kujikomentisha na kulike. Wasema kwamba amenichekesha kweli kweli. Alikuwa hajaona maskini kama kalike, ndio maana aliamua kuunlike. Wasema kwamba ndio maana hata Mama Dangote kipindi kile kwa Hamisa Mobetto alilike. Sometime una like kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi wala sishtuki, huenda amelike kwa bahati mbaya, ndio maana tunaona hivyo. Wasema nini kulike? Mimi nimeona pamoja maeneo ya Masaki, acha tu Mbeya ni hatari kwelikweli. Nimeona wakiwa pamoja Haji Manara pamoja na RUSHAYNA. Kwa hiyo sio kulike tu ndo mnashangaa. Mimi nimeona live kabisa kwa pamoja. Wasema baada ya kubwia kubeli kajisahau na akaenda kulike picha za ex wake. Hatari. Wasema kama nimecheka jamani, mimi sio akaunti ya Bugatti hiyo, lakini wasema sio Haji huyo, ni fan page. Wasema mwacheni asemaje, kwani hali ya hewa ya daa hamuioni? Ukute DM mambo ni moto. Asemaji sasa hivi anaweweseka. Semaji letu linataka mizagamuo. Wasema kwamba usichokijua ni kuwa hajaamini kama kaachwa. Hajaamini kama kaachwa. Wasema ulisikia wapi kirahisi hivyo mtu aachwe wakati ana gharama za mtu? Wamedumu kwa muda gani? Halafu leo hii ghafla tu waachane from nowhere. Hicho kitu hakiwezekani. Hata kama ni mimi nisingeweza. Itakuwa bado anampenda, alimpa show kali, ndio maana ameshindwa kuvumilia, amebidi ajirudishe tena na kuanza kulike. Lakini sio mbaya kwa sababu hawa walikuwa ni wapenzi, walikuwa ni mke na mume official kabisa, ndoa ilifungwa na sio case. Wasema kwamba maskini anampenda sana basi tu ahadi namuonea huruma. Wasema da jamani, hata Haji Manara akijampa mtajua tu wabongo, yani mnafuatilia maisha ya watu hatari. Wasema hivi mnadhani kuachwa na kumove on ni mchezo? Unaweza ukaachwa halafu ukashindwa kumove on, ukabaki tu kuweweseka. Ogopa kiumbe kinaitwa mwanamke. Mwanamke akiamua kukutesa anakutesa kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui wewe una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, basi naomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye inapojaa aki Brace. Network Kelly, na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo kila siku sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye inapojaa aki Bless. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata taarifa zote ambazo sisi daily lazima tukusogezee mwanafamilia wa Together Online.